Kupitia ukurasa wa Twitter wa Rose Manumba, ambaye huyu ni mtoto wa mstaafu wa upelelezi na makosa ya jinai nchini DCI Robert Manumba, amethibitisha kutokea kwa kifo cha mkurugenzi mstaafu wa upelelezi na makosa ya jinai nchini DCI Robert Manumba, ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Jumanne Agosti 31, 2021 katika hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mtoto huyo Rose Manumba ameandika kuwa baba yangu Robert Manumba, asante kwa kunionyesha maana halisi ya upendo wa baba kwa watoto na kuamini katika juhudi zangu kuwa naweza kuwa bora katika chochote kile ninachotaka. Tulicheka pamoja na tulilia pamoja. Nitakupenda milele. Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani baba yangu. Manumba alistaafu mwaka 2013 katika utumishi wake. Amelitumikia pia jeshi hilo katika nyadhifa mbalimbali zikiwemo katika chumba cha kupokea mashtaka kati ya mwaka 1976 hadi 1977 na baadaye mwendesha mashtaka wilaya ya Kibondo na Kasulu mkoani Kigoma kati ya 1977 na 1984. Lakini pia DCI Manumba alikuwa mkufunzi katika chuo cha polisi kilichopo Kurasini, Dar es Salaam kati ya mwaka 1984 na mwaka 1987 kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi ya Magomeni na Kinondoni. Manumba pia baadaye aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 1987 hadi 1993. Kati ya mwaka 1993 na mwaka 1995 alikuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha kabla ya kuteuliwa kushika wadhifa wa mkufunzi mkuu wa chuo cha polisi Moshi kati ya 1995 na 1996. Kwa habari zaidi zidi kubonyeza neno subscribe ili kuwa karibu na habari ama taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea. Asante, mimi naitwa Ellison D Jackson.